Nasema haleluya. Wewe olala babu, hata kama umelala wapi na wapi, lakini Bwana atasema na soma 3 na 4.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika
Mstari wa 3.
Namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu? Tutapataje kuishi na amani? Tutapataje kuishi na upendo tusipojali? Haleluya! Maana nazungumzia kujali, maana watu wameondoa neno kujali, nyumba zimeharibika kwa sababu ya kutojali, maisha yameharibika kwa sababu ya kutojali. Maandiko nayo yanasema tutapataje kupona? Haleluya! Leo utakuta mama hamjali bwana wake kwa sababu anasema bwana ni mzee, ameishiwa na maisha, anataka kutafuta mahali pengine. Maandiko yanasema utapataje kupona? Nyumba yako itapona vipi? Haleluya! Labda nitakaa uko hapa, lakini nataka nikwambia kwamba utapataje kupona ikiwa haujali wokovu? Hata makanisa leo, angalia watu wasichana wa mama hawajali hata mili yao. Unakuta mama anaenda kanisani amevaa kanguo kaibuaibu, anatangaza yuko tayari kwa jambo hilo, kanguo kafupi. Utapataje kupona kama haujali hata maisha yako, haujali mavazi yako, haujali nyumba yako? Haleluya! Tena ndio kwaya master ndio anaimbisha hapo, kanguo ka ajabu ajabu, akiketi mpaka akele mikono. Utapataje kupona? Haleluya! Nasema haleluya! Maisha yameharibika, tunajitangaza, tunamwalika shetani aendelee kuchezea maisha yetu, maana tumekosa kujali. Haleluya! Wazee, haleluya! Leo utakuta mzee baba wa miaka 60 anampata kisichana cha miaka 15. Utaponaje mzee kama hujali mtoto wake? Haleluya, haleluya! Lazima ubadilike. Maisha tunachochea, dhambi zinaenea, taifa linaharibika kwa sababu watu hawajali. Haleluya! Leo tunasema tuombee viongozi. Mimi sasa sitaki kuwaombea, maana tunapowachagua wanatuambia wanaenda kufanya hivi na hivi, na wakifika hawajali. Utaombea mtu kama huyo? Amen. Utaponaje usipojali? Lazima ujali. Haleluya! Kama kazi inaitwa mchungaji, lazima nijali uchungaji ulio ndani yangu. Pana kwenda kuchekelea kila mahali. Akisema Bwana asifiwe, niko hapa kanisani. Haleluya! Nasema haleluya. Ndipo unakuta watu wajali, hata kama ni baba anakaa na mtoto wake, maana hajali. Amen. Labda leo mnasema huyu naye ametokea wapi? Mimi nimehubiri Injili sasa sehemu hizi, Tunaposikia ati wengine wanasema ni baba, ni kweli ni baba, lakini huwa ndio hivyo injili inaonekana. Amen. Utaponaje? Leo watu wa mama wamejaa miradi, anatoka asubuhi anaingia saa 4 usiku, anamwambia baba ya bwana, haya bwanangu, usiwe na shida, tulikuwa na mradi, basi mambo naye alikuwa mengi. Wacha uongo, ulikuwa na mradi mwingine. Amen. Lazima ujali ya kwamba yuko mzee nyumbani. Haleluya! Lazima ujali ya kwamba kuna mtu anayekuhitaji. Haleluya! Ndugu Tomboko ana mke wake ndio anamhitaji. Unajua kanisani ukiwa ukiitwa mchungaji vakabose vamanya ujamshi unakuta vakabose lazima kujali. Haleluya, haleluya! Lazima ujali, na usipojali hautapona. Taifa linaharibika, maisha yanaharibika, wasichana wanaharibika, wamama wanaharibika, wazee wanaharibika, maana hawajali. Bwana asifiwe sana. Leo nyumba zina migawanyiko, maana watu wajali. Utakuta mpaka sahihi wengine wajali makanisa. Kwa unaona mtu anakaa nyumbani anajiita nabii, pepo ya utambuzi. Nabii gani anakaa nyumbani? Nabii wa Biblia yuko kanisani. Amen. Hawajali, lakini abaleke mao na benya musabejali makanisa ngabo bafunyana bafumana nguku banalombewa be hawajali makanisa. Amen. Haleluya. Hawajali makanisa, hata wengine wako hapa sasa hivi. Nasema mchungaji wewe, nakwambia ukweli upone. Biblia inasema ukijua kweli kweli itakuweka Haleluya.
huru.
Haujali, ndiposa unaishi maisha tamu. Maandiko nasema katika Zaburi ya Daudi 103 mstari wa 3, akusemea maovu yako, akuponye na magonjwa
yote.
Hata ukimwi uko hapo ndani. Kama tuko na wengi chooni kule boys. Haleluya. Haleluya. Kumbuka kuna wakati mmoja nilikuwa nahubiri Pakistan, huko chini Mombasa, kwa kanisa la Baptist. Mama mmoja alikuwa ni daktari. Baada ya kuanza kuombea watu, mama akatoka na kulia, sema mume wake alikuwa mwanajeshi na alikufa na ukimwi, na sasa nakufa na ukimwi. Roho Mungu akaniambia hautakufa, utaishi. Mpaka sasa hivi mama yuko. Unapona ukiamini. Leo tunasikia President wa Amerika alipoanza kukataa kuleta msaada, kila ukifungua radio, sijui tutafanyaje. Ingia kwa Yesu anayeponya ukimwi, ingia kwa Yesu anayeponya kansa. Utafanya nini na Yesu yuko? Amen. Haleluya. Salimia mwenzako, muulize, wewe unajali mume wako? Muulize kabisa kama anajali shauri yake. Muulize kwa taalamu kwako, kwa taalamu mdomoni wako. Haleluya. Haleluya. Utaponaje usipojali? Maana maisha yamebaki mikononi mwa Mungu. Leo unasema ndugu ametangulia, na unafanya nini? Si unatangulia pia, tunaenda. Lakini utaponaje? Kuna kupona mbinguni wakati unajali wokovu, kuna uzima wa milele wakati umekubali Kristo, na kuna moto wa milele wakati umekataa Yesu. Amen. Jina peke yake si kitu. Wengine wanaonekana majina yaliyo hai, lakini yamekufa. Matendo yamefanya nini?
Yamekufa.
Hata bambe kanyama wamekisha baba kaona. Haijalishi wale basali wale baba mambo yalipata kidogo, lakini kwa ajili ya putu utaponaje? Tena kwa Jumapili haleluya, ni muujiza.
Mama gapo. Utaponaje usipojali? Haleluya. Umoke kanisani, mwingine yuko kanisani anashuhudia, dada amenyang'anywa bwanake na wewe dada anashuhudia, haleluya, nimemwona Bwana, wasilali njaa. Na baba naona hai jamani, umkaona kukula nimesu. Yaani wamejia pesa na mtu mwapo na mwana na njaa na baba na msokie mdomoni. Anaoka nimoni kabisa, haleluya, haleluya, hata ajali. Ajali ya kwamba kuna moto. Hivi ni vya dunia mama yangu, hivi ni vya dunia baba yangu, lakini jali maisha ya mbingu. Utaponaje usipojali maisha ulionayo? Utaponaje? Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna wazee wengine ambao hawajali nyumba zao, wakishakanyaga voi wachoma nyama kabisa, wacha nyuma, wacha basimuka ni munyunya. Dada vile kwa pata mimi nati pakuja ajabu na Bwana, lakini wacha maana hajali. Haleluya. Na wale ambaye wanaume wanafuata wake za wako ni kwa sababu hawajali wao. Maana wabaya sasa mlingoti nguweka sechiko, maana ndio waliojali kumtunza. Haleluya. Nasema haleluya. Wapendwa kule chini, haleluya. Hata kama nachanganya na Kitaita na kitu mnaelewa jamani, nazungumzia kujali. Kama umekuja nao ujali wako, basi unajua mimi nimehubiri sana. Mmoja nilikuwa nahubiri Samburu, ndani ndani huko Kinagoni. Basi pasta siku moja akapika mchele umepikwa. Sasa watu wanakuja, tunataka kuhubiri revival leo usiku. Watu wakaanza kusinzia. Nikawauliza, mbona mnasinzia? Ni njaa. Nikaangalia mchele umejaa sufuria, nikawaambia, mchungaji, kama hawali mimi naenda kulala. Subiri watu ambao umewanyima chakula. Na watu waliko hivyo, ufanye makosa na kuambia hapo hapo. Amen. Ndiko sio kama kwa hapo mimi kusidi na kuulia nyao. Haleluya. Haleluya. Lazima ujali maisha yako. Hili neno la Mungu lazima tulijali. Hata tunapoenda makanisani lazima tujali. Kuna wengine hata wajali makanisa yao. Mtu anaenda kanisani anatoa shilingi 10. Tena siku hiyo hiyo utakuta ndio anasema hapa ni anakula pesa zetu, huyu mchungaji amenona ni kwa ajili ya pesa. Mimi naweza kula shilingi zangu 10. Ukiangalia hivi ni wa shilingi 10. Haleluya. Utaponaje usipojali? Leo watu wanakosa kubarikiwa, halafu sasa ikisema nani nataka nimwombee baraka aje hapa, na hajali, hatolei, hamtolei Mungu, au wanatoka wamejaa hapa. Baba, nataka nikuambie unapoteza wakati. Anza kujali kumtolea Mungu. Haleluya. Utabarikiwa mikono pamoja na miguu, lakini utaishi maskini wa mwisho. Maana maandiko yanasema alimaye shamba lake kwa mambo ya upuzi atakuwa na umaskini wa kutosha.
Wa kumtosha.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa amedugumia yabate mara nani barabara. Utaponaje? Haleluya. Utaponaje? Hona mkombenyu nabazale honoje tena wafoloni visu ndo wamejishi roka na mdwaro. Haleluya. Uhu mwana wakaswasila luile na tomboko swasila lui. Ai uda bashe fana. Lakini mwisho bwana tomboko wale mtumishi. Haleluya. Haleluya. Maana anajali, kila mmoja anajali mwenzake. Wewe hujali wako. Na Biblia inasema utaponaje? Maisha yako yataponaje? Hivi wengine wanasema Bwana asifiwe, lakini watu wa motoni, maana wajali nyumba zao.
Mama nivange baba alukaso. Iburu mkoni mboni. Buru mkoni baba lukaso. Kuna balega pupula ni bamodo. Haleluya. Maana wengine ni wanukazo, lakini hawana roho ya kujali maisha yao, hawana roho ya kujali hata nyumba zao. Haleluya. Biblia inasema utaponaje? Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha maisha ya mtu ili uishi maisha ya kupendeza, ili uishi maisha maridadi. Mama, uzee wako uheshimiwe, lazima ujali.
Amen.
Haleluya. Baba uheshimiwe, lazima ujali.
Amen.
Mimi huuliza vijana wanapokutana na watoto, ati mambo, mimi huwa namshika mkono, mambo gani kijana? Hata kama msichana, tulipanga mambo gani na wewe? Na mambo ni mambo gani tulipanga na wewe? Ni salamu za siku hizi. Ni mambo gani? Maana mambo si kuna hiyo si jambo fulani. Kutulipanga yale mambo yakoje? Sasa wengine wanajitia kwa mtego, mambo mzee anasema poa. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya.
Amen.
Hizo si salamu wapendwa. Hiyo ni lugha ya kuzimu. Ni lugha ya kumtayarisha mtu asogee karibu. Kama uko hapa umezoea mambo, unatayarishwa. Mambo la mzee anasema kumbe si shikamoo babu, ni mambo. Si poa. Lazima tujichunguze, tujielewe. Mwimbaji akaiba, mama jipeleleze, jipeleleze sana, kama uko tayari kwenda mbinguni, hapo jipeleleze kama uko tayari kwenda mbinguni. Ni kweli, ni kweli, ni kweli Bwana atarudi. Anarudi kuja kuwachukua, si wale wakina mambo, ni wale wanayejali neno la Mungu, ni wale waliopokea Bwana Yesu, ni wale waliokata shauri kwenda mbinguni. Biblia inasema njooni kwangu tusemezane, asema Bwana. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama sufi. Kama ukikubali na kutii, utakula mema nchi. Haleluya, haleluya, nasema haleluya.
Amina.
Siku moja nilikuwa nahubiri sehemu za Mombasa. Sasa nilipopewa yule mwenye MC alikuwa akiongoza akasema anakaribisha mchungaji wa mashambani atuletee neno la Mungu. Kitu cha kwanza nilipoamka nikamwambia, sikiza ndugu, umekukosea kabisa. Mimi sio wa mashambani. Yesu aliye ndani yangu sio wa mashambani.
Yes.
Jana na leo na hata milele. Haleluya.
Amen.
Au kama unakubali kuitwa mashambani, itwa, lakini mimi sio mashambani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utaponaje? Ndoa yako itapona vipi? Watoto wako watapona vipi? Vamweka kama ndio kwamba ni mkongo wa nguru sasa. Maana kwa maisha. Mkofu kufungwa moja. Leo na mtu anasema, mambo unajua nilifungwa juzi sina sukari. Jali maisha yako, jali ndoa yako, jali mume wako, jali nyumba yako ili ipone. Haleluya. Nasema haleluya. Shikilia mwenzako tena mkono, muulize, hivi wewe kweli uko mwaminifu? Maana anaweza kuwa hapa, kumbe ndo amevunja nyumba za watu. Hata ninapohubiri anasema wewe hubiri, mimi hata kama umenionyesha mke wako, mimi na wewe njoo kitu tutakutana jiwe la neno la Mungu. Sikubembelezi. Amen. Lazima ubadilike mama, lazima ubadilike hapo. Wasilaloni walangateni, lazima mbadilike. Unajua Ingine kujali kuzuri Bwana. Kwa mfano sasa kama nilikuwa mlevi, alafu nimelewa na suti yangu hivi unakuta nimelala chini. Hivyo najali. Mtu anakuja kwa kifo kama hiki, unakuta mtu ananung'unika, hey, hey. Ni watu ambao hawajali, ni watu ambao hawaelewi, ni watu ambao hawatambui ya kwamba mpendwa amelala naye siku moja atalala kama huyu. Ukuta ama mama yuko pale jikoni, kazi yake ni kula pilau pale na kuchagua nyama na kula, hajali. Siku moja utalala na zako zitachaguliwa. Kile upandacho ndicho uvunacho. Haleluya! Lazima ujali heshima. Kama tutajali, kama tutatambua ya kwamba mpendwa ameenda, lazima tusikitike nami nijali maisha ninaishi. Nishiangalie, je, hivi niko tayari kwenda? Yesu akija sahihi, nikilala sahihi, nitamwona mbinguni. Lazima ujali. Haleluya, haleluya, vekebu, haleluya. Hata kama kule kivuko huko kutabakika kuishi. Haleluya. Bangi ni bangi tu, si ndio? Nilikuwa nazivuta wakati wa ujana wangu, natoka Voice hiyo siku nakuja kwetu na shini, maana nilikuwa sijali maisha, hata nilikuwa najiona mimi peke yangu njiani, kwa sijali kabisa. Amen. Naamua wakati mmoja nikaipanda mpaka nje kwetu. Baba akaniambia ukishikwa, nikamwambia ah, na ikaso kuwa paka we mavumbe kati daseko msawa jamaa kangameka vikala kiturukia na shia maana ni boisa nisha eka irie basi mtu ana chini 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 chini. Haleluya! Utaponaje usipojali? Bwana asifiwe sana. Unajua wengine wanapoona watu wanahubiri, watu wameokoka, wameona wametoka karibu, tumetolewa hapo, tukahamishwa. Haleluya, tukatolewa kwa matope. Amen. Haleluya. Nasema haleluya. Wamama wote haleluya. Mtaponaje hata kama mko kwa kivuli? Mwili umeupoza kwa kivuli, lakini je, roho imepona? Amen. Usipojali anyava gosibeko bamubishigo ndebitala ujamuko sinani barabani ukakomesha ujamka nabo barani ukakomesha bekwanya abane biko aya bekwanya nalo dada na kiu wakudunga mashia penisha wakushika marashia penisha ai na ndazika nakoshea boka boka na maji safari maana hajali. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Utaponaje usipojali? Ndio nataka kumalizia, sasa kuhubiri sana. Nimeulizia kaburi kabeko sijui wapi huko. Sasa na mimi wasipendi kuchelewa. Sasa mara nikae mapema, sema mjanja. Na nifike mzima kabla. Maana kama unikilo na kwa kana kiotoni na kwa dada nimechelewa kwa bahati mbaya. Kesho kesho nimechelewa kwa bahati mbaya. Kesho kesho nimechelewa kwa bahati mbaya. Nikimalizia mama, nasema mama we. Wangapi wa mama kuna mradi? Mtaponaje? Maana hapo kwa mradi ndio shetani anatumika. Leo utakuta mama oka na miradi 10. Nikumashandwe ai, ili imeleka na jirani, ili imeleka na uho, ili imeleka na safi, ili imeleka na chuo, ili imeleka na soko. Utaponaje usipojali? Amen. Wala msine mradi huu ineka na waona Mulungu. Haleluya. Na kazi ndiye mradi na kotea unibangie. Ndio ile mahitaji hapo. Siana mahitaji yangu. Hata nyani kalomba veko hapo lazimishwa vizuri kukotea namba ya M-Pesa. Waingira tu kwa.
Wakati wa corona makanisa yalifungwa, lakini mimi sikubabaika, Rebeka kiingia kidogo cha chai. Wale watangaza kwa wiki ya nguo, oh, sijui sadaka sikusanyi, tutaishi vipi? Kwani sadaka ndio zimekuita? Yuko Mungu aliyekuita. Haleluya! Yeye hatatizwi na sadaka, yeye hatatizwi na pesa, hatatizwi na vitu. Lazima mwamini aliyekuita. Haleluya, haleluya, nasema haleluya. Siku moja nilikuwa nahubiri kijiji kingine hapa kidogo, nilikuwa nazika ibada ya mazishi kama hii. Sasa uonka nitambilo kindoa kwena nakamzia mao, lakini kwa mfano pale baadaye kwa kabla simu kumaja kusikia mpaka mjane msali kama na mahiri tutumsali, lakini siku ni mpaka msali maana ni maopo hii mamsali ni maopo hii na kiotu cha ngolo iko hadi kwa kunya msali u awe kwa basali andi kwa ni basali leo msali hata akasa jina lake Emmanuel ni msali Mungu. Amen. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Jamani, malizia hapo tuende kule. Haleluya. Twende tusafishe mpendo, maana bado hatujaona mwili, hatujatoa sadaka. Sasa hii ni sadaka na kakafuni, maana si duka sadaka ni foni, ni faraja sokoni. Nasi kana alifunya ikuku. Kaona kwa wewe chabi kwa cha kwa mdada. Sema ukakafunya sadaka kusengere kwa mtu. Maana mikono mweka na sumu. Mikono ndio jamii. Amen. Ili kamara na mnduse jamii, maisha yakuna tande jamii. Haleluya. Dada kamona mkwako na maraya na mkose jamii, hata mundu kujitayarishe kuzwe kudema kwa mapema, maana uko kucha. Ndio jamii kabisa. Haleluya. Usimame. Usimame tu, usimame. Lakini hayo shida. Nashangaa. Unajua neno la Mungu si Mungu. Sasa hii simu waweka kama naitwa. Mwawe msiki, mwawe wala sina tena. Mwawe kama simu ama niki ama wewe na barubeni. Huku ya na huyu mtu kwa andi kwa Mungu. Si sababu sijali. Unajua mimi nikiwa katika ibada hata kama ni simu nizime ama niweke silent. Amen. Na ukinipigia sishiki, maana najali neno, najali kwenda mbinguni, najali uzima wa milele. Haleluya. Nataka tuimbe kidogo, alafu kila mmoja ajiulize, hulo ni kwa betala maisha yako kwa betala kijiji chako, maana vamwe ni vamzwanei, vamwe ni valangatei sechi dada uwo dada nwasoni ndugu wome kawose talanga womitazo dada lekala kusere ine magreti one mtakongora mzere kwa ina Yesu iyo pepo ya shimilo na ndugu hapo amele kwenda akamalago sibonya sena na kazina na ya Pastor Mwande. Amen. Haleluya. Hivyo ndio umepona, na usipokemea hodi zinaanza, umwache na chapati unakabaga mamkamwa nedu mkamwa nedu, hakuna cha mkamwa nedungi. Utaponaje usipojali? Jali nyumba yako, jali watoto wako, utabarikiwa, watoto wataoa, mara nyumba mtajenga, maisha yatakuwa tofauti. Simama na Mungu. Anajipeleleze kama uko tayari kwenda mbinguni, mama jipeleleze. Labda uko na kidudu au kaona kuko na dudu kusimame, na kaona dudu la magu ndiko kwa niba kusimama. Dada jipeleleze kama uko tayari kwenda mbinguni, mama jipeleleze kama uko tayari kwenda mbinguni, Bwana atarudi. O Baba jipeleleze, o kama uko tayari kwenda mbinguni. Naimba Baba jipeleleze, kama uko tayari kwenda mbinguni. Jamani ni kweli, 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 Bwana naimba ni kweli, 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 Bwana atarudi. Oma ukukosingane sana gena koko tayari kwenda mbinguni. O hapa kukosingane sana gena koko tayari kweli ni kweli. Ukiwa hali hiyo ya kufunga macho, nataka tuombe. Ombea nyumba yako, ombea nyumba ya jirani. Labda unajua ya kwamba hajali nyumba yake, lakini unaweza kumtoa katika hiyo roho ya kutojali. Aanze kujali nyumba yake, aanze kujali watoto wake, aanze kujali maisha yake. Inua tu mkono wa kiume juu na tuombe sote, na uombee, ujiombee, hata kama ni wewe ulikuwa na hiyo roho, ikatae kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, twajikabidhi mikononi mwako Mfalme, maana umesema kila ajaye utamtupa nje. Nasi twakabidhi maisha yetu kwako kwa jina la Yesu Kristo. Twakemea roho ya kutojali ambayo imekalia nyumba zetu, ambayo imekalia majirani, ambayo imekalia watoto wetu, amekalia baba zetu, katika jina la Yesu tunaifunga, tunaichoma, tunaiteketeza roho ya kutojali, roho ya kutojali tunaiangamiza katika jina la Yesu. Tunanena uzima, tunanena baraka juu ya watu wako, wakajali makanisa yao, wakajali waume zao, wakajali nyumba zao katika jina la Yesu, maana zimebomoka kwa sababu ya kutojali, maana zimeharibika kwa sababu ya kutojali. Yesu ulizaliwa ili tuishi maisha ya kupendeza. Baba, nashukuru maana utatenda na utabadilisha kijiji hiki, kitakuwa kijiji cha kujali. Utabadilisha wamama, watakuwa wamama wa kujali. Unabadilisha wababa, watakuwa baba wa kujali. Neno lako Mfalme, pokea heshima na utukufu kwa Kristo, naomba na kuamini.